Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Sijakuwa naonekana sana kuleta kanda ni kwa sababu ya shughuli hapa na pale ambazo hazingeweza kuepukika, lakini sasa nimerejea. Hakikisha kila siku unanifuatilia, nitakuwa naleta kanda zaidi ya 5 kila siku kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Sasa hali ya wasiwasi, taharuki imeweza kushuhudiwa siku ya leo, siku ya Jumapili katika kaunti ya Meru, kati ya naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki na aliyemwachia kiti Rigathi Gachagua, kwa sababu viongozi hawa wawili kutoka eneo la Mlima Kenya wameshikana mashati ya kisiasa ghafla siku ya leo. Kulingana na gazeti hili la kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari hii ambayo naenda kuizungumzia kwa kanda hii. Wameandika kwa kusema hivi vile unavyotazama kwa skrini yako: drama as Gachagua and Alice, ukipenda allies, blocked from attending same church as Kindiki in Meru. Hapo chini wakaandika Gachagua allies denied access to church service attended by Kindiki. Sasa hali ya wasiwasi iliweza kushika baada ya Rigathi Gachagua na Kindiki kushikana mashati ya kisiasa, kwa sababu siku ya leo ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa ni kipi hiki ambacho kiliweza kushuhudiwa? Kulikuwa na shughuli kubwa, ibada kanisani katika kanisa la Kaaga Methodist Church, kanisa ambalo liliweza kumwalika Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, kisha baadaye Rigathi Gachagua. Ikumbukwe Rigathi Gachagua anaendelea na siasa katika kaunti ya Meru sasa hivi. Sasa ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Sasa taharuki ndio hii. Profesa Kithure Kindiki akawa wa kwanza kufika kanisani katika kanisa lile la Kaaga Methodist Church. Akaingia pale na maafisa wengine serikalini pale, vile ratiba ilikuwa imepangwa. Sasa baadaye Rigathi Gachagua, kwa sababu anaendelea na siasa, ziara yake ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, to be specific katika kaunti ya Meru. Sasa na yeye akaenda kuhudhuria ibada kanisani katika kanisa lile ambalo Kindiki alipohudhuria, lakini walipofika pale waliweza kuzuiliwa. Hali ya mshike mshike ikashika kasi hapa na pale, wakazuiliwa, wakaambiwa ya kwamba hamwezi kuingia vile inadaiwa na vile tumepata ripoti hizi sasa hivi. Sasa hali ya taharuki ikaanza kutanda, wakazuiliwa, wakaambiwa hawawezi kuingia kanisani. Ikabidi Rigathi Gachagua aondoke mahali hapo ghafla, kwa sababu tunafahamishwa maafisa wengi wa polisi walikuwa pale hata tangu jana, vile inadaiwa kwamba penye Rigathi Gachagua na wafuasi wake na wale ambao ni wandani wake, penye walikuwa wamepangisha, yaani penye walikuwa wamelala kule Meru, walikuwa wamezingirwa na maafisa wengi wa polisi, vile tumepata ripoti hizo kufikia sasa. Wakaamua wakabadilisha kanisa, wakaenda kuhudhuria ibada kanisani katika kanisa la East Africa Pentecostal Church kwa sababu waliweza kuzuiliwa. Sasa huu ni ubabe wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya. Baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia, Profesa Kithure Kindiki aliweza kuchukua nafasi yake. Sasa hivi Kindiki anajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba yeye ndiye msemaji, yeye ndiye ako na ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Na Rigathi Gachagua anaendelea na jitihada za kuhakikisha ya kwamba katika mwaka ujao wa 2027 Kindiki hapati nafasi ya kuwa naibu rais, Rais William Ruto hapati nafasi ya kuchaguliwa tena kama rais kwa awamu ya pili. Kwa hivyo katika eneo la Mlima Kenya kuna tofauti za kisiasa kati ya Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua. Ndio maana tuliweza kushuhudia hali ya mshike mshike katika kanisa la Kaaga Methodist Church, kwa sababu hawawezi kupatana kwa bodi ya moja kwa kile ambacho kinasemekana ni tofauti za kisiasa. Mara mingi Rigathi Gachagua anapokabidhiwa kipaza sauti ama wakati anapofanya ziara zake rasmi katika maeneo mbalimbali humu nchini, anaonyesha madharau haswa kwa Profesa Kithure Kindiki kwa kumuita Soprano, ili hali jina lake halisi ni Profesa Kithure Kindiki. Anamuita we Soprano, yes sir, we Soprano, yes sir, kumaanisha ya kwamba yule ambaye ni naibu rais kwa sasa Profesa Kithure Kindiki hawezi kukana ama kukataa jambo lolote hata likiwa kinyume na matarajio ya Wakenya, ila tu kwa sababu yeye aliweza kuteuliwa, hakupigiwa kura kama naibu rais. Sasa yeye akiambiwa na mkubwa wake fanya hili na hili, yeye analifanya. Kisha baadaye Rigathi Gachagua yeye anasema ya kwamba katika eneo la Mlima Kenya ataungana na watu wote, hatahakikisha ya kwamba ameondoa kura zote ambazo aliweza kukabidhi Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita wa 2022, zaidi ya kura milioni 3.5 ili ziende katika mrengo wa upinzani haswa katika uchaguzi wa 2027. Kwa hivyo haya yote yanashuhudiwa ni kwa sababu ya siasa zile ambazo zinaendelea humu nchini, lakini kuna swali naomba kuuliza kati ya Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nani msemaji wa jamii ya Mlima Kenya? Nani anaweza kuongoza wafuasi ama watu wengi kupiga kura kwa eneo lingine kati ya Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua? Nani akona ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Nitaendelea kufuatilia taarifa hizi, nikirejea nitakuwa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Huku upande huu mwingine, Rais William Ruto anaendelea kurusha vijembe, mashambulizi, makombora makali kwa mrengo wa upinzani, huku akisema ya kwamba hawana sera, hawana agenda, hawana vision, hawana akili, ila tu Kasongo one term. Hayo ndio wanaendelea kufanya haswa katika eneo ama mrengo wa upinzani. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja anaendelea kujitetea na kujipigania kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 amepata uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yalikuwa yanashuhudiwa katika kaunti ya Meru baada ya hali kuwa tete, wasiwasi, taharuki kutanda hapa na pale baada ya Rigathi Gachagua na wafuasi wake kuzuiliwa kuhudhuria kanisa ambalo liliweza kuhudhuriwa na naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki katika kanisa lile la Kaaga Methodist Church, jambo ambalo liliweza kulazimisha Rigathi Gachagua kuhudhuria kanisa lingine mbadala la East African Pentecostal Church. Kama hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.